Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. E bwana, moja ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na watu ambao waliweza kuondoka katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tumeweza kushuhudia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa yeye mwenyewe aliamua kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club siku ya jana baada ya kushindwa kutimiza malengo ambayo Simba Sports Club walikuwa wamejiwekea katika msimu huu wa mwaka 2021 2022. Simba Sports Club malengo yao kulingana na mkataba ambao kocha aliweza kuusaini basi ni kuipeleka klabu ya soka ya Simba hatua ya nusu fainali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kocha Didier Gomes da Rosa akashindwa kutimiza vigezo ambavyo Simba Sports Club walikuwa wameviweka. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia katika safisha safisha hiyo Simba Sports Club basi wameweza kumpoteza na kocha wa makipa raia wa Brazil Milton Nienov. Na kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kumpoteza kocha wa viungo, ni huyu ambaye ameweza kuzua mjadala mkubwa sana kwa sababu ukiangalia ni moja ya makocha ambao walikuwa na upendo sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea Adel Zrane. Adel Zrane ni kocha wa viungo ambaye aliweza kujizolea umaarufu sana kwa kuipenda klabu ya soka ya Simba kwa moyo wote. Sasa ifahamike unavyoambiwa kwa upande mwingine, hii ndiyo sababu kuu ambayo imepelekea viongozi hao wawili, yani Milton Nienov kwa upande mwingine kocha mkuu wa Simba na kocha wa viungo Adel Zrane kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unavyoambiwa TFF ndiyo iliyowaondoa kutokana na vigezo ambavyo wameweza kukuwekea. Sasa tunakupa hii ya ndani kabisa ambayo ulikuwa uifahamu ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF liliweza kutoa taarifa. Tutakwenda kuambia taarifa hii inasemaje. Taarifa: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linawataka makocha wa makipa wa ligi kuu Champion First League kuwasilisha wasifu, yani CV zao. Wasifu uwasilishe idara ya ufundi TFF au kwa barua pepe tanfootball@tff.or.tz. Mwisho wa kuwasilisha ni Oktoba 4, 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara ya ufundi TFF. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike makocha wa Simba hawana vigezo, kwa hiyo wameweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba kwa kushindwa kukidhi vigezo ambavyo vinahitajika na TFF ili waweze kukaa katika benchi la ufundi. Unavyoambiwa, ngoja tukuambie alichokisema mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffih Dauda. Shaffih Dauda anasema hivi, exclusive. Taarifa za uhakika, TFF ndio chanzo kikuu cha kuondolewa kwa makocha wa Simba Didier Gomes da Rosa na wenzake Nienov na Zrane. Shirikisho la soka Tanzania TFF liliwaandikia Simba barua tarehe 8 ya mwezi wa 10 2021 kuwajulisha kuhusu makocha wake kukosa sifa za kukaa kwenye benchi la timu hiyo, sio tu kwenye michezo ya kimataifa bali hata ligi kuu. Kwa hali hiyo Simba haijawafukuza makocha hao kwa sababu ya kufungwa na Jwaneng Galaxy, ni kukosa sifa kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuvumilia msimu mzima kocha anakaa jukwaani. Kwa takwimu za Gomes kupoteza mechi 4 kwenye michezo 33 ilikuwa si rahisi kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Nakumbuka kocha msaidizi Seleman Matola hivi sasa yupo Morogoro anasoma kozi ya leseni B, na kama atafanya vizuri atarudi kwenye nafasi yake, na ikiwa tofauti ataungana na Gomes kuondoka Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine ifahamike vigezo ambavyo vimewekwa na TFF ndivyo vinavyoigharimu klabu ya soka ya Simba kwa sasa, kwa sababu ukiangalia wanahitaji kuona benchi la ufundi, watu wanaokaa basi wana vigezo vile ambavyo vinahitajika na TFF, kwa maana kwamba ifahamike ulifika wasaa inavyosemekana Simba waliweza kuambia makocha wa fitness, tukaenda kumwongelea kocha anaofahamika kwa jina la Adel Zrane na kocha wa makipa walete vyeti vyao ili viweze kupelekwa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini hakuweza kufanikiwa kuvileta. Kwa hiyo Simba wakaona isiwe tabu bwana, Kwa sababu hawataweza kuvumilia kuona makocha wanakaa jukwaani huku kikosi kikiwa kinacheza. Kwa hiyo inahitaji kupata wachezaji, watu ambao wana vigezo, wenye elimu ya mpira huu ambao TFF ndio wanaohitaji vigezo. Kwa hiyo kupitia kwa Shaffih Dauda wanasema kwamba taarifa za uhakika TFF ndio chanzo kikuu cha Simba kuondokewa na makocha wao. E bwana, hebu wape neno moja klabu ya soka ya Simba kuelekea katika usajili wa kocha wa viungo bila kusahau kocha wa makipa na kocha mkuu, wazingatie nini cha zaidi? Hebu nionyesha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.